Leo ikiwa ni siku ya pili ya zoezi letu hili la Jizingatie ambalo ni zoezi la uhamasishaji wa upimaji wa VVU kwa vijana. Tumeshuhudia tofauti kubwa sana na jana. Mwamko leo ni mkubwa mno na vijana wamejitokeza kwa wingi sana. Yaani nadhani sijui, lakini mpaka sasa hii ni rekodi ya vijana kujitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kupima, na wana maswali wanauliza, wanapata majibu, na wote wanafanya hivyo wakiwa wameamua wenyewe, na ni kitu ambacho mimi ukiniuliza kama binafsi nadhani haya ni matokeo chanya sana sana sana. Changamoto kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa kwa wakati mrefu, kwa muda mrefu kabla ya kampeni hii, ilikuwa ni kwamba vijana hawajitokezi sana kupima, lakini nadhani kutokana na ubunifu wa kampeni hii umepelekea vijana wajitokeze kwa nguvu na kwa wingi, na hivi ninavyozungumza ndo nadhani matokeo yanaonekana kwa sababu uhamasishaji umefanyika vizuri sana, na ninaamini kwamba lugha iliyotumika imeeleweka na ndio sababu vijana wamejitokeza kwa wingi. Kampeni hii mpaka itakapoisha, lengo ni kufikia vijana 4,000 na tunaamini kwamba tunaweza kufikia, lakini mpaka sasa spidi inaendelea vizuri na tunaamini kabisa kwamba tutawafikia kwa sababu pia ni waliokuwa kwenye vyuo lakini pia na waliokuwa mtaani. Kwa hiyo naamini kama tutawafikia tu kwa wakati.
Meli Kaesia. Mi nimeona zoezi la leo ni zuri sana. Kwa sababu gani? Vijana tunapata kujua afya zetu, na tunapata kama tumepata kujua afya zetu tunatakiwa tufanye kitu gani zeni tujikinge. Kitu gani? Kwa sababu nimevutiwa na hamasa mlioileta kusema tupime vijana tujitambue afya zetu zeni hivyo tu. Mi nahisi vijana wajitokeze kwa wingi, wajue afya zao. Kwa sababu gani? Wakijua afya zao watapata kujua ni namna gani waishi katika mazingira ya watu, nini waishi na watu vizuri, hivyo tu.
Kwa majina anaitwa Odax Ephraim Watoto, ni mkazi wa Mbeya, wilaya ya Mbeya mjini. Mpeni mimi naona ni safi sana. Kwa sababu gani? Moja, mmekuja kutuamsha vijana kupitia hili jambo, na napenda sana na ningependa kukumbusha serikali kwamba kila baada ya miezi miwili au mitatu ingetembelea vijana kuja kuwakumbusha. Maana wanadamu sisi huwa tumeumbwa kusahau, na mara kibao huwa tukikumbushwa tunakaa tunajitune. Na hususani sisi wa kiume ni wagumu sana swala la kwenda kupima. Kwa sababu gani? Sisi huwa tuna tatizo moja tu ambalo tumeumbiwa wanaume wote. Mwanaume hufanya mapenzi na chochote kilicho mbele yake, ila mwanamke hufanya mapenzi na mtu mmoja tu anayempenda. Na ndio maana unakuja kukuta kwamba wanaume wengi huwa hatuwezi tukakaa kujituni peke yetu eti kwamba ngoja nikapime. Hapana. Na ndio maana hata ukienda hospitalini wanaosubiria dawa 100% ni wa kike. Kwa sababu gani? Wanaume tunaamini bora nife kuliko nikaenda kupima, bora nife kuliko nikadhalilika, kila mtu akaniona mtaani na nimeathirika. Kwa naamini serikali iko safi na ningependa iendelee hivi hivi, na kila baada ya miezi miwili au mitatu ingekuja kututembelea tena kujua afya zetu zinakajekaje.
Majina naitwa Tumsime Lusubilo Mlawa, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Leo hii tunashukuru sana kwa kwanza tunashukuru sana ndugu zetu kuja kututembelea shuleni kwetu kutujulia hali na pia kujua nini kinachoendelea katika shule yetu, pia katika afya zetu, katika tunaendeleaje, na kuja kupata ushauri mbalimbali kuhusiana na swala la ukimwi. Kwa upande mimi nimejifunza kwamba nimejifunza vingi kwamba natakiwa mimi kuna ubinti wangu niutumie vizuri. Kwanza nijikinge na maradhi, nitumie kinga katika nitumie kinga katika tendo ninalotakiwa niende kulifanya. Pia kitu kingine natakiwa kuepuka na magonjwa. Pia nimeshauriwa kwa mtu ambaye hapa shuleni amepatwa na hicho kitu kwamba kuna vitu kadhaa inabidi atumie, yani asifadhaike kwamba yeye yani ni nanili, yani yeye yani afadhaike kwamba yeye ni mtu kama watu wengine. Pia anatakiwa kwamba ajue kwamba yeye naye ni binadamu, kwamba naye yuko sawa na watu wengine, kwamba endapo akitumia hizo tiba tulizopewa na wanafunzi, tulizopewa na madaktari wetu, tutaenda sawa. Pia wametushauri kwamba kupima Kupima afya ni jambo muhimu, kwani unajua kwamba nini kinachoendelea katika afya yako na nini unatakiwa ufanye na nini unatakiwa ukifuate.
Kwa majina naitwa Bakiri Edward Anyerisie, nasoma Sebama Secondary School. Hii kampeni inatusaidia wanafunzi kujua afya zetu. Tunashukuru sana serikali kwa kusaidia kutupa nafasi hii ili tujue nafasi zetu katika miili yetu na afya zetu. Tunashukuru sana na muendelee kutujali kwa sababu inatupa changamoto kama wanafunzi ili tuweze kujitambua katika hii harakati ya Jizingatie. Tunashukuruni sana. Kitu ambacho kimenivutia ni wanafunzi kujitokeza kwa wingi kujua afya zao, na mwamko mkubwa wa wanafunzi tumeitikia kuwasikiliza na kupata maelezo mazuri kwa ajili ya afya hii.
Majina naitwa Sumayo Ismail Nzoa. Hii kampeni kwa kweli tumeipokea kwa mikono yote miwili, kwa vile inatusaidia sana vijana kutambua afya zetu na kutambua maisha baadaye tutakayoweza tukayaishi. Kwa kweli kampeni kwa vijana nahisi ina uzito mkubwa sana, na tukiitendea haki kampeni itatusaidia katika maisha yetu yajayo.
Naitwa Enita Alice Lwimba. Naizungumzia vizuri maana tutajua afya zetu. Pia tumeshapewa elimu jinsi ya kujilinda. Kitu kilichonivutia kwanza, nimefurahi wamekuja kututembelea, wamekuja kutuelimisha. Tumepata elimu